Ndani ya wimbo tunachambua ngoma moja baada ya nyingine, na tunaanza na track inaitwa Either Me or You, ngoma ya kwake Prince Masabo Sizimwe akiwa na bandi inaitwa Little Brothers Forever tokea kule Luxembourg. Lakini bwana Prince Masabo Sizimwe, kama ulikuwa ufahamu, huyu bwana ni Mtanzania na anatokea kule
Yama. Kigoma.
Kigoma. Kigoma kule bana wanakula sana yale nini mawese.
Mawese,
Sikusikii kabisa wote, si kwa nini mawese ndio mambo yao.
mawese na kuna wale samaki fulani wale migebuka.
Migebuka ndo mambo yao hayo.
Yama.
Kule wanaziwa Tanganyika.
Ziwa Tanganyika bila shaka.
Lakini pia Kigoma ni ukivuka ile ziwa unakwenda nchi ya Burundi, si ndio?
Ndio.
Au Kongo.
Ni kweli japo
Ramani naifahamu ramani.
katika majumui kwa kweli mipaka ya ukoloni hatuihesabu sana,
Yeah. Kabisa, I love that.
hatuihesabu sana.
Hebu weke clear. Kwa nini tuhesabu sana?
Ni kwa sababu iliwekwa kwenye mkutano wa Berlin mwaka 1884 mpaka 85, na hakuna Mwafrika aliyekuwepo kwenye ule mkutano wakati ile mipaka inawekwa.
Kabisa. Afrika ni moja. Usiniambie hata mmoja.
Hakuna. Ilikuwa ni mataifa ya Ulaya, hakuna. Ni wao walikaa wakaamua kwamba ni Tanganyika achukue Mjerumani, Kenya achukue huyu.
Weupe tu.
Wao waliamua hivyo, sisi hatukuwepo.
Nani aliwapa hiyo amri ya kufanya hivyo?
Ni ubabe, ni ukandamizaji. Hatukuwepo.
Sisi hatukuwepo, lakini wenzetu walikuwepo.
Wenzetu walikuwepo ambao sio wenzetu.
Walikuwa ni wenzetu, walikuwepo. Kwani Waafrika si walikuwepo?
Waafrika kipindi hicho kwenye mkutano wa Berlin hakuwepo hata mmoja.
Namaanisha katika bara la Afrika walikuwepo.
Walikuwepo babu zetu, hawakushirikishwa.
Hawakushirikishwa, hawakupewa nafasi.
Hawakusikilizwa.
Tunapaswa kuwalaumu?
Hapana, kwa sababu pengine wakati wa mkutano unakaliwa kwa hawajui. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunawalaumu
Kwa waligawa gawa kama vile unagawa kipande cha kanga.
kama cha kanga au kipande cha chochote kile, lakini waligawa wao kwa matakwa yao.
Kwamba hii ni Tanzania, hii ni Tanganyika,
Tanganyika, hii si ni Uganda, hii si ni Kenya.
hii ni Kenya, hii ni Angola.
Na tena walikuwa wamebatiza majina. Kwa mfano Tanganyika walitaka waite, nafikiri ni Waingereza, walitaka waite Smithland.
Switzerland.
Smithland.
Smith.
Lakini Smithland, lakini wakaona kwamba huyo waliyetaka kumpa jina la hii nchi hakuwa na sifa nzuri. Kwa hiyo wakati walibuni majina mengi mengi, lakini wakaja kuishia kuita Tanganyika. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi wa majumui, sisi wa Afrika tuna jukumu la kutafakari upya hii mipaka. Nafikiri unaujua ule wimbo wa Yemi Alade yuko na Stephen Marley bila shaka. Anasema kwa nini mimi nitoe dola 50 kwa ajili ya visa ili kwenda kumtembelea ndugu yangu ambaye pengine yuko Kenya hapo, ama yuko Burundi, ama Kameruni.
Jamani.
Kwa nini inipase mimi Mwafrika kwenda kumtembelea Mwafrika mwenzangu mpaka nipate visa, mpaka nipate passport?
Kibali.
Kwa nini nipate? Kwa hiyo sisi wa Afrika tuna hilo jukumu la kutafakari upya yale mambo yote ambayo yalitokea kipindi kile na tuyapeleke katika namna ambavyo sisi tunaona ni sawa, ili tusiendelee kuumia kwa sababu ya maamuzi, matakwa na tamaa za wengine.
Yaman. Yaman. Yes. Yaman.
Jamani.
Aya bana. Sasa tuko na wimbo unaitwa Either Me or You.
Jamani.
Wimbo wa Prince Masabo.
Yes sir.
Bana, hii track ni True Feeling ya Prince Masabo.
Ndio.
Niliwahi kuzungumza naye kwenye simu akaniambia bana Di Matteo, kipindi naandika hiyo track bana alikuwa akampoteza mama yake mzazi
Aha. Pole sana kama saba.
na alikuwa ng'ambo,
Pole sana kama saba.
na unaambiwa bana hata kwenye mazishi hakuweza kufika.
Kweli.
Sasa alikuwa anaongea na kakake mkubwa ambaye naye pia alikuwa yuko ng'ambo.
Ndio. Ndio.
Unajua ukiwa ng'ambo kusafiri it's not easy, unajua fast fast lazima pia ujipange masuala ya transportation na nini, unajua uwe na kibunda kiasi yani uweze kuja huku.
Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Yeah. Yes, I.
Akamwambia bana kaka, inabidi either wewe ama mimi Inabidi afike nyumbani, awepo kwa ajili ya maziko na familia ambao wako huku.
Awepo, ndio, ya maziko yama, ndio,
Kwa hiyo waliongea sana kwenye simu na kaka yake.
ndio,
Mwisho wa siku kaka yake akadondoka Tanzania, wakamaliza maziko, lakini ile kitu naambiwa Masabo ilimuuma sana.
ndio, ndio. Ya, sio rahisi kumpoteza mzazi alafu pia kwenye maziko usiwepo. Sio kitu rahisi kwa kweli.
Yeah, man.
Unajua wazazi ndio wametuleta hapa duniani, kwa hiyo wana nafasi kubwa sana katika maisha yetu, na kiuhalisia wazazi sisi ni mwendelezo wa wazazi wetu. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukajitenganisha sisi na waliotuleta hapa duniani. Kwa hiyo lazima iume, lazima ihuzunishe.
Unaambiwa wakati anarekodi studio track machozi yanamtoka usoni, yanamubujika, yani ana ile hisia, yani hisia kali, unajua, kwa sababu ni sio kitu rahisi kama ulivyoongea wote.
Yeah, bila shaka. Yeah, man. Sio rahisi.
Sasa kwenye track bana, mimi nimependa of course, licha kuwa ni wimbo ambao unamuhusu zaidi Masabo mwenyewe, lakini ni of course ni wimbo ambao pia unatupa somo, either me or you, either you or me.
Ndio, bila shaka. Ndio.
Kama kuna jambo mnapaswa mlifanye wawili, hampaswi kuwa na kusitasita, ni either mmoja afanye mwingine asubiri, ama mfanye wote kwa pamoja.
Yeah. Ehe. Ama mfanye wote.
Jamani.
Lakini yani hii inaleta tafsiri katika maamuzi au katika matukio mbalimbali, dhana ya ushirikishwaji. Ehe, kwa hiyo si ikafanyika kitu fulani alafu sisi ambao tunahusika kukifanya hatupo. Unaona? Ndio dhana zima pia ya hata uongozi, lazima tuwe na wawakilishi ambao wakati maamuzi yanapofanywa kuhusu maisha yetu lazima awepo pale mwakilishi wetu. In case kama sauti yetu haitasikika pale au sisi hatutapata mrejesho, basi mwakilishi wetu inabidi ajibu. Ehe, ndio dhana zima ya me, either me or you.
Kabisa. Oh, you. Nimependa pia track inavyoanza, nafikiri uliona pale mwanzo, nyimbo ina hisia sana pale mwanzoni, zile nini zile ile grooving na grooving fulani hivi tamu, yani inashika pale kwenye mishipa ya damu, yani ngoma ni tamu sana.
Yeah, man. Yes, I.
Big up to Prince Masabo Sizimwe, Sweat Out Luxembourg, ngoma tamu sana.
Yes, sir.
Na bana wote.
Yeah.